Tujikumbushe kidogo moja kati ya kauli ambayo iliwahi kutolewa na huyu hapa namzungumzia Sheikh Ponda Issa Ponda ambaye ni moja kati ya viongozi wa dini kutoka Tanzania.
Alizungumza kiongozi wa dini ya Kikristo Askofu Gwajima. Kazungumza vizuri sana. Kazungumzia mada ya wananchi wanatekwa, halafu akashambuliwa sana, tena akashambuliwa na viongozi wa chama chake. Yaani wenyewe wanakerwa na kuelezwa kwamba watu wanatekwa, hilo linawakera. Wakamshambulia sana. Lakini wakati wamemshambulia, siku ya pili ya tatu yake tu akatekwa Sheikh Zanzibar na akauawa. Lakini leo hii pia nazungumza, siku tatu zilizopita ametekwa shekhe mwingine Singida, hajulikani alipo. Haya ndo maisha chini ya serikali. Kama serikali inashindwa kuwalinda raia, kuna uhalali gani wa kuwepo madarakani?
Yaani amefunguka na kusema wazi kwamba kilichomponza Gwajima ama kilichofanya mpaka Askofu Gwajima akakamatwa na kuanza kusumbuliwa na makanisa yake pia kufungwa na vitu kama hivyo ilitokana na yeye kupinga utekaji. Sababu akasema kwamba baada ya Gwajima bana kupinga utekaji, serikali ndio kwanza ikaanza kumshambulia, lakini pia hii inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anakerwa kabisa na kwa kuelezwa ukweli kwamba utekaji haufai, utekaji ni haramu na utekaji ni kitu ambacho kinawadhuru raia. Lakini unakumbuka vizuri Gwajima na mwenyewe pia alishawahi kusema kwamba makanisa yake yalifungwa na sababu yeye makanisa yake ya Ufufuo wa Uzima kufungwa ilikuwa ni sababu alisimama na kupinga utekaji. Akawa anajiuliza sasa hao waliofunga makanisa yake ina maana kwamba na hao pia walikuwa wanahusika na wale watekaji ama wao ndio watekaji wenyewe.
Makanisa ya Ufufuo na Uzima ambao mimi naongoza, ni kiongozi wao, yalifungwa kwa sababu mimi nilitoa hotuba ya kupinga utekaji. Unaona sasa ilipofika. Unaona ilipofika sasa unaweza kujiuliza, mimi nilipinga utekaji, makanisa yakafungwa. Ina maana aliyefunga makanisa na utekaji wana uhusiano? Mimi ni swali lile, sijasema wana uhusiano, ni swali. Kwa sababu mimi nilikemea utekaji. Nikasema utekaji haufai. Makanisa 2006. 2006 makanisa yamefungwa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote yamefungwa. Kwa nini? Nilikemea utekaji. Sasa ina maana kuna wachungaji, mchungaji kiongozi 1000, 2006. Sasa hivi wako mitaani, hawezi kuongoza ibada. Kuna maaskofu wetu 32 hawezi kuongoza ibada. Kuna waumini milioni 3 na laki kadhaa hawezi kwenda kwenye ibada. Wanawaza nini hawa watu? Tumeamua sasa, basi wamefunga, tutumie njia ya kutafuta haki kwenye vyombo vya haki. Hatujapata mpaka leo. Mpaka nikiwa naongea leo, hakuna muumini wa makanisa yetu, kanisa halijafunguliwa mpaka leo. Kwa nini? Umekemea utekaji.
Naomba drop pale chini kwenye uwanja wa comment nipe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema Gwajima na hiki ambacho pia alishawahi kusema Sheikh Ponda. Yaani hao wote ni viongozi wa dini. Mmoja ni kiongozi wa dini ya Kikristo, namzungumzia Askofu Gwajima, lakini pia mwingine ni kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye anajulikana kama Sheikh Ponda. Wote walitoa kauli zao kwa wakati fulani kuhusiana na masuala mazima ya utekaji. Nipe maoni yako kwenye uwanja wa comment.